Naam, haswa lazima watazamaji na wasikilizaji waelewe ya kwamba hamna muda ambao umetengwa kikatiba ambapo kesi hii ama kesi zingine zinazohusu pengine kung'atuliwa kwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua kutoka kwa ofisi zitasikizwa. Na ni muhimu sana tuweze kulinganisha. Unapolinganisha kesi hii na ile kesi ambayo huyu mtu yote ambaye pengine anaghadhabishwa na uchaguzi wa rais. Tuna makataa ya kikatiba ya kutulazimisha ama kutushurutisha ya kwamba kesi yoyote ambayo inapinga uchaguzi wa rais utasikizwa kwa siku zisizozidi 14. Ile ni amri ambayo imetoka kwa katiba. Aya, unapojaribu kupinga uchaguzi wa mbunge, yule pengine mwakilishi wadi ama pengine gavana ama seneta, kuna makataa ama kuna zile siku ambazo zimetengwa. Kesi ile inafaa isikizwe kwa siku zisizozidi miezi 6 katika katiba yetu. Lakini unapozingatia kung'atuliwa kwa rais ama naibu wake kutoka kwa ofisi yake, hamna mwelekeo madhubuti ambao umewekwa katika vipengele vyetu vya katiba. Kwa hivyo kwa sasa majaji hawa hawana kipengele chochote ambacho pengine wanakizingatia ili kuweza kuharakisha shughuli zilizoko katika mahakama yetu makuu.